بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. قال الله سبحانه وتعالى: ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. صدق الله العلي العظيم. Hapa ndipo tumesikilia hatima ya kisa cha Ashabul Kahf, ambao twajadili muda wa kulala, ndio jambo ambalo limebaki lataka kufafanuliwa. Baada ya kujadili katika darsa iliyopita idadi ya Ashabul Kahf, tukaona zile khilafu ziliyoko kati ya wanahistoria. Mwenyezi Mungu alionukuu wanenao ni wanne, khamisuhum kalbuhum, wanenao ni wa tano, ni sita, ni saba, ila akhirih. Sasa suala linaojitokeza hususa tunaposoma aya za nyuma, yafahamika kwamba Ashabul Kahf walilala usingizi mrefu sana, ingawa hatuwezi kuelewa muda kwa mujibu wa aya za nyuma. Mathalan ukipata ile aya inenao fadharabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada, Mwenyezi Mungu atuambia tukawalaza. Dharaba tumenena ni kinaya ya kuwalaza, tukawalaza katika lile pango miaka ya kuhisabika, yani idadi ambayo si toto. Kwa hivyo hapa tuelewa kwamba usingizi wa Ashabul Kahf ulikuwa si wa masaa wala si wa siku wala si wa miezi, ni masala ya miaka, sababu ya sinina adada. Sasa suala lajitokeza lo wenyewe, ni muda gani basi huu waliolala? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutoa jibu, amenukuu kama alivyonukuu hisabu, alivyonena wengine hunena ni kadhaa na wengine jawabu lake lilikuwa kulillahu a'lamu biiddatihim, Mwenyezi Mungu ndio ayuwao hisabu yao. Na hapa pia akasema wanavyozungumza watu kwamba umri waliolala Ashabul Kahf ni huu unaofuatia, walabithu fi kahfihim 300, miaka mingapi? 300. 300 sinina wazdadu 9, na wakaongeza tisia. Sasa kwanza hisabu hii ndiyo ya sawa au ni mujarrad wa kunukuliwa? Sababu mwisho pia itakuwa qulillahu a'lamu bima labith, Mungu ndio ayuwao ule muda walioketi au waliolala. Sasa hii miaka 300 al-Alamatu Tabatabai anena ndiyo ya sawa, japokuwa haitoki kwa Mungu moja kwa moja, ni katika kunukuliwa, lakini kama tulivyoeleza katika zile hisabu tatu alizotoa Mwenyezi Mungu za Ashabul Kahf, kwamba alipotoa hisabu ya kwanza akatoa ya pili, kisha akanena rajman bil ghaib, ni mambo ya kubahatisha. Lakini alipotoa hisabu ya tatu hakuikosoa, aliinyamalia tu. Ni dalili kwamba ile ndiyo aqrabul adadi ila alwaqi', ndiyo idadi ambayo iko karibu zaidi na ukweli. Na hii pia Mwenyezi Mungu hakuikosoa, nena tu walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9, hakunena ni sawa, ni rajman bilghaib na nini, amekuja tu akazungumza kulillahu A'lamu bima labithu. Yani ni mambo usiyashughulikie sana, hayana natija. Almuhimu walala muda mrefu, sinina adada. Lakini Tabatabai nena hii ndio hisabu ya sawa. Sasa suala ile wazdadu tisa ni 300 au ni 309? Kisha hii kunena ni 300 na wakazidisha tisia ni shaka au si shaka? Kama wewe pale unapoulizwa kwani walikuwa wangapi, ukanena 10 au na 6, yani una shaka baina ya 10 na 16, ni hivyo? La, wengi katika mufassirina wamenena hisabu ni moja peke yake, wala haina shaka, haiko na taraddud baina ya hisabu mbili. Yani hakuna shaka kwamba baina 300 au 309, ni moja tu. Hisabu za mbili kulingana na kipimo unachokitegemea. Mara nyingi nimezungumza kwamba huu wakati alivyoupanga mwanadamu, kila mtu aweza kuupanga anavyotaka, kwa sababu wakati ni kitu kinachotukuliwa kutoka kwenye mwendo wa kitu kingine. Sisi tumetukua wakati ima katika mwendo wa mwezi, kama sana hijiria, mwaka huu unaojulikana kwa mwaka wa Kiislamu ni mwaka wafuata nyendo za mwezi na mwandamo wa mwezi, miezi 12 kulingana mwezi uzaliwe mpaka uwe badri mpaka uwe mtoto upotee, huwa ima ni baina ya siku 29 au 30, ndio atupa mwaka huu. Mwaka wa miladi unaojulikana kwa mwaka wa mazazi ya nani? Ya Nabii Isa, unaofuatwa na ulimwengu leo na kabla ya leo. Huu ni mwaka wafuata mwendo wa jua, haufuati mwendo wa mwezi. Miaka hii miwili yakhtalifiana katika ukubwa na utoto. Nakwambia mwaka wa hijiria ni siku 356 na robo sijui ya siku. Mwaka wa shamsia ni siku 366 na kitu. Kwa hivyo kuna tofauti ya siku ngapi? Takriban 10 au zaidi kati ya mwaka wa hijiria na mwaka wa shamsia. Na hizi siku 10 zikipita zikienda zikienda, huenda mwisho ukawa mwaka wa hijiria uko mbee, ukawa siku 10, ukipita miaka mitatu huwa mwezi, sababu 10 na 10 na 10 huja ikatupana kwa mwezi. Ikipita miaka 30 huja ukatupana kwa nini? Kwa mwaka. Kawa ile ni 31 hijiria, ile ni 30. Sasa kwa hisabu hii ukitaka kuupima muda waloketi Ashabil Kahf katika ule usingizi wao, mufassirina wanena ikiwa kipimo ni cha mwaka wa shamsia basi ni 300 sinina. Ama ikiwa ni kipimo cha mwaka wa nini? Wa hijiria, wazdadu 9. Kwa hivyo kwa miaka ya hijiria ni 309, kwa miaka ya shamsia ni 300 kamili. Ndiyo hii ikaja wazdadu 9 ala sana alhijiria. Ama biduni sana, ikiwa ni sana shamsia itakuwa ni miaka 300 peke yake. Hii ndio baadhi ya tafsiri iliyotaguliwa na wanazuoni katika kueleza hichi kipande kilichoongezwa cha wazdadu 9 walabithu fi kahfihim 300. Taban kuna wengine wamejaribu kuikosoa hii.
Na nafikiri pengine ukikaa kwa makini, ukiwa mwelewa wa mambo haya, ketu ukifanya hesabu zile zipimo nilokupa, tofauti ya siku 10 na baada ya miaka 3 itakuwa ni mwezi, na baada ya miaka kadhaa itakuwa ni kadhaa. Ukipiga hesabu waweza kuona baina ya miaka 300 haivi 390, hakuna tofauti. Wengine wamekwenda na hisabati dakika, wakanena sio hii tafsiri, lazima kuna kitu kingine. Lakini wakajibiwa kwamba mara nyingi katika ulimwengu wa hisabu, hususan tukiweko katika mahali pa kueleza mambo kijumla, hakufai kutumia undani sana wa hisabu. Kuna wakati huwa hakutakikani lengo la ile hisabu yenyewe, na wakati huwa wanataka hisabu. Nimekupa 100 wagawanyie watu watano, nataka uhakika kujua kila mtu atapata ngapi. Kuna wakati tunaweza kuambia mathalan, leo kulikuwa na maandamano, watu walikuwa wangapi? Ukaniambia kama 1000 au 1200. Sivi na makosa wakati leo ukitoka ukaenda ukawahisabu wale watu la ni 1277. Tumefahamiana? Ukawa utakuja kuniambia basi wewe umefanya nini? Umekosa. Kwa sababu lengo ni hisabu za nini? Za makisio, si lengo kutoa hisabu daqiq. Wakiwa watu 116 unene 116, waweza kunena watu 100 takriban kama watu 100 yao, au takriban kama watu 120, 130, hujakosa katika kutoa ile makisio yako. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowanukuu wale wanenao, kwa sababu maneno pia si yake, kwamba waliketi katika usingizi wao miaka 300 kwa sana hijria, sana astaghfirullah shamsia, na wakaongeza tisia kwa sana hijria. Si lazima itoke tisia alal ndio Libnani ala tika, yani la, waweza kuwa 8 na nusu, tisia na nusu, hata ikawa karibu imesikilia mingapi? 10. Lakini hii ni tofauti. Kwa hivyo muda waliolala takriban ni miaka 300. Lakini Mwenyezi Mungu asema isiwe ni mjadala huu wa kutafuta miaka, yatosha tu message inayotakikana ni kwamba walilala muda mrefu, ni miaka kadhaa, sinina adada. Ama ukweli wa mambo, qulillahu a'lamu bima labithu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muyuzi zaidi kwa ule muda waliolala na walioketi katika lile pango lao. Kwa nini awe ni muyuzi? Kwa sababu lahu ghaibu samawati wal ard, yeye ndo anaojua ghaib. Sisi hatuwezi kujua ghaib, na ghaib ni kukiua kitu ambacho kwamba hakipatikani na hisia zako, sababu ulimwengu wagawanywa sehemu mbili, kuna alamu shahada na alamul ghaib. Alamu shahada ni ulimwengu unaoweza kuufikia wewe binadamu kwa hisia zako, kama sasa yao sisi watuona sute ni alamu shahada, msikiti wauona au waweza kuona lau wataka. Mathalan sasa hivi Nairobi haiko kwenye alamu shahada, lakini lau wataka kuiona ni kupanda gari tusafiri, utaisikilia pia, yaingia kwenye alamu ashahada. Yani ni kitu lau yataka juhudi waweza kukifikia kukiona. Ama alamul ghaib ni ulimwengu ambao kwamba mwanadamu hawezi kuufikia kupitia hisia zake tano, hawezi kuuona wala kuudara, ima ni kwa sababu ya ule ulimwengu wenyewe haupatikani kwa hisia, au wapatikana kwa hisia lakini hakuna ndia ya kwenda kuona. Mathalan pepo sasa yao, pepo na moto. Kama tukitukua kauli nenayo kwamba pepo ishaumbwa na moto, sababu kuna kauli mbili kati ya wanazuoni. Kuna kauli kwamba pepo bado haijaumbwa na moto na itaumbwa baada ya kiyama. Kuna na kauli wa huwa almashhur kwamba pepo ishaumbwa iko tayari na moto. Taban pepo ni kitu madi, Yani ni majumba, ni miti, yani ni kitu waweza kukipata kwa nini? Kwa hisia. Waweza kuona, waweza kunuka, zo khitamuhu miskun, za kusikia harufu zake, lakini haiwezekani kufikia kwenda kupaona. Sasa yao unaweza kunena mimi nina safari kidogo, nitakwenda kuangalia pepo iko hali gani, isipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati alipokwenda Miraj. Sasa hii yaitwa ni alamul ghaib, ulimwengu ambao kwamba mtu hawezi kuufikia. Kuamini Mungu, kuamini malaika, kuamini pepo, moto, hizi imani nyingi za Waislamu ziko katika janibi ya ghaibi. Na ndipo pale Muislamu anapopewa sifa kwamba yeye yu'minuna bil ghaib, wale wenye takwa katika Suratul Baqara aliponena dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bil ghaib, wanaoamini ghaib. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajisifu yeye mwenyewe akanena alimul ghaibi washahada. Kwa hivyo kisa cha Ashabul Kahf kwetu sisi ni ghaib. Kwa wale walioishi na Ashabul Kahf si nini? Si ghaib. Sababu kitu kimoja chaweza kuwa ni ghaib kwa wengine, kwa wengine si ghaib. Wale walokwenda wakawaona, wakawajadiliana, wakanena ubnu alaihim bunyanan, wengine wakanena lanattakhidhanna alaihim. Wale walikuwa kwao ni alamu ashahada, ni ulimwengu waliouona, waliwaona hawa ndio Ashabul Kahf na hili ndio lile pango na mambo ndio haya. Lakini kutoka baada ya hapo zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio wakati kunazungumzwa mambo haya, kushuka huku tini ni kisa kiko katika alamul alghaib. Kwa hivyo anaweza kujua alamul ghaib ni Mwenyezi Mungu peke yake, kwa sababu ilmu yake ni pana, na ule atakaye kumtagua yeye akataka kumuyuzisha mambo ya ghaib, na atakapokuyua mambo ya ghaib asokuwa Mungu huwa si yeye ni muyuzi, amepitia kuyuzishwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia msiingie kwenye mijadala hiyo, kwa sababu kama nilivyoshiria mwanzo, kisa cha Ashabul Kahf ni kisa kina ghumudh, kina giza sana katika baadhi ya tafsiri zake, na Mungu mapema akawa atukanya tusiingie kwenye mijadala hii, wala tumari fihim illa, mpaka mwisho wa aya, wala tastafti fihim minhum ahada, tusende kujua mambo mingi. Kwa hivyo qulillah, ambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie hao kuhusu uhakika wa wakati waliolala Ashabul Kahf, Allahu ndio a'lam. Qulillahu a'lamu bima labithu lahu ghaibu samawati wal ardh. Kwa nini Mwenyezi Mungu ndio awe a'lam? Kwa sababu yeye ndio anaweza kujua nini? Ghaib. Sisi hatuwezi kujua. Yeye ndio mwenye ghaibi ya mbingu na ardhi. Absir bihi wa asmi', ni uonaji uloe wa Mungu na ni usikizaji uloe. Kuna zitu katika lugha za mkuliwa sighatu taajjub ambazo huja kwa sigha mbili katika lugha ya Kiarabu, ima sigha ya ma af'alahu au af'il bihi. Sasa kunena ajabu kubwa au uzuri mkubwa, ma ahsana fulan mathalan, ni uzuri uloe wa mtu fulani. Au waweza kunena ahsin bi fulan, ni uzuri, si fi'lu amrihi. Hii ni kama ile unaoisoma kwenye barazanji, wa akrim bihi min nasabin taharahu Allahu ta'ala min sifahil. Ile akrim sifilu amri, ile ni sighatu at-ta'ajjub, yani ni utukufu mkubwa wa hiyo nasaba ambayo ameitahirisha Mwenyezi Mungu. Akrim bihi min nasabin taharahu Allahu ta'ala min sifahil jahili. Kwa hivyo hapa, kwa nini Mungu asiyue ghaibu na yeye ndiyo mwenye kuona zaidi?
Na ndiyo mwenye kusikia zaidi. Kaya lahu ghaibu samawati wal ard. Waweza kuuliza pia suala baada ya suala, qulillah a'lamu bima labithu, Mungu ndio ayuwao. Waweza kuuliza kwa nini Mungu akayua? Kwa sababu lahu ghaibu samawati wal ard, yeye ndio mwenye ilmu ya ghaib. Kwa nini awe na ilmu ya ghaib? Absir bihi wa asmi', sababu yeye ndio anayesikia kila kitu na anayeona kila kitu. Sifa ya kuona kwa kukamilika, na kuona sikuona kwa macho, sitaki kuingia kwenye mada hiyo sasa yao. Kuona kwa maana ya kukiua kitu namna kilivyo na kukisikia kitu kwa maana ya kukiua namna kilivyo, hiyo ni sifa ya Mwenyezi Mungu peke yake. Sisi tungaidai twayua, lakini ilmu yetu ina mipaka. Sisi tungaidai twaona, lakini kukizinyika tatu sasa yao tutakuwa hatuoni tena. Yani kuona kwetu kuna mahdudia. Baba, mimi wapo kwa karibu na mimi nitakuona, lakini lau uenda masafa ya mita 20, 30, 40 itakuwa simu hiyo tena, ule ni nani tanena, ule ni mtu tu. Kwa hivyo mato yana udhaifu wetu sisi, masikio yana udhaifu katika kusikia, lazima pia sauti iwe kiwango fulani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya'lamu kulla shay, hata yaliyositamana katika nyoyo. Absir bihi wa asmi' ma lahum min dunihi min wali. Hapa mufasirina wana rai mbili kuhusu hao ni nani, hao ambao hawana wali isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Baadhi ya mufasirina wamenena ni ashabul kahf. Ashabul kahf baada ya kutoka katika mui na wakatawakkal kwa Mwenyezi Mungu, kwa hivyo wilaya iliyokuwa ya wapekesha wao ni ya nani? Ni ya Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo ikiwa walikuwa tini ya utawala wa Mungu, tini ya utendakazi wa Mungu, Mwenyezi Mungu ndio anayejua mambo yao peke yake. Baadhi ya mufasirina wanena malahum ni sote, binadamu wote hawana mtawala wa kihakika isipokuwa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malahum min dunihi, hawana wao asokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min wali, mtawala, kwa sababu uendeshaji wa mambo katika ulimwengu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiyo aliyouumba na yeye ndiyo anaopekesha na yeye ndiyo aliyotawala. Na hii ndio inakuwa tauhidun fil wilaya. Tauhid ni pana sana. Tauhid, kuna tauhidi ya kutomwekea Mungu mshirika, Mungu wa pili. Kuna tauhid ya kutomwabudu asokuwa Mungu, tauhidun fil ibada. Kuna tauhidun fil khaliqiyya, kwamba hakuna muumbaji isipokuwa ni Mungu. Kisha kuna tauhid ya wilaya ambayo ni ya Mwenyezi Mungu peke yake. Mwenyezi Mungu ndio ana utawala wa kuuendesha ulimwengu, wa kuuwekea kanuni ulimwengu, wa kuiwekea sharia ulimwengu, na hakuruhusu mtu mwingine isipokuwa wale alowatagua yeye. Ndipo pale ile ayatul wilaya inapotuambia innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Mwenye wilaya ya kihakika, mwenye utawala, kwa sababu ndo anayojua mambo, anaokiwekea kitu sharia ni ule anayekijua, anaokipangia kitu mambo ni ule anayekielewa kile kitu. Na Mwenyezi Mungu ndio mwenye ilmu, lahu ghaibu samawati wal ard, absir bihi wa asmi'. Sasa yeye ndio ana haki ya kutawali, ana haki ya kuyaeleza haya mambo. Hakuna anayepata haki hii ya kutaka kukieleza kisa cha Ashabul Kahfi isipokuwa ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu hatuna wali isipokuwa ni yeye. Wala yushriku fi hukmihi ahada, na yeye Mwenyezi Mungu Hamshirikishi katika hukumu yake, katika kupekesha mambo yake mtu yoyote. Amepwekeka ye mwenyewe. Ye mwenyewe hakuweka shirki, hakuweka shariki, na hakutukubalia sisi kumwekea shariki. Wala yushriku fi hukmihi ahada. Hii ni aya 26. Hiki ndicho kipande cha mwisho alikuwa kimebaki katika kisa cha Ashabul Kahf. Kisha yafuatia aya watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika la mubaddila likalimatihi walan tajida min dunihi multahada wasbir nafsaka. Sasa hii ni tahliq kidogo zitakuya hizi ambazo hazina alaka kubwa na kiswa, ingawa ni taaliq kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mafundisho sasa yaelekezwa kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo tunataka kukihatimisha hichi kiswa ili tuendelee na mambo mengine. Kuna baadhi ya mambo yalobaki mingi nimeashiria sheria katikati kuhusu kisa cha Ashabul Kahf, tunataka tuyadare hiyo. Suala ni moya ambalo litazaza mjadala mkubwa, ni uwezekano wa mtu kulala miaka 300, au tukinena hii hisabu pia haifai, lakini ni sinina adada, na hata miaka 50 au 100, uko uwezekano huo. Baadhi kupitia mambo haya wamekuya kutia shaka, wakanena kwanza kuishi umri mrefu namna hini, sababu ikiwa walilala miaka 300, taban waliishi miaka mingapi? Dalili ya kuonesha Ashabul Kahf wameishi miaka mingi sana. Masala ya kuishi umri mrefu ni jambo ambalo halikuzoeka katika maisha ya mwanadamu kwa waengezeo kefu wale leo. Narudia, kuishi umri mrefu kiasi hiki ya miaka 300, 400, 500 ni jambo halikuzoweka kwa binadamu kwa waengezeo ambao hawakulala, kefu wale leo. Kwa ibara nyingine, kwa walao na wanwao na wajiangaliao kila kitu, haikuzoeka kupatikana watu huishi miaka hii. Kefu waliolala ambao hawana chakula, hawana mai, hawana sasa kila kitu utie hapo. Kwanza. Pili, tukiweza kukinai umri huo mrefu kwa waengezeo tukakubali, lakini ni jambo haliwezekani kwa watu walolala kwa sababu ya tatizo la chakula na vinywaji. Vipi mwanadamu aweza kuketi miaka 300 bila ya kula na kunwa? Hapa wakafikia kwenye natija ya tatu kwamba huu mwili wa mwanadamu hauwezi kubaki katika hali ya kutulia. Tukiftaridhia yawezekana mtu kuishi miaka 300 na awe amelala, kwa sababu kila mahala kuna kizingiti mwanzo, lazima ukiruke. Umri mrefu kwa walolala ni jambo la tatizo. Kisha vipi chakula na kunwa? Kisha mwili utakaaje miaka 300 umetulia vile ulivyotulia usiharibike? Leo tu kiungo chako hiki ukakiwata usikitumie mwezi mzima, zombo zaweza kuharibika. Kisichotumiwa huharibika, kama vile kitumiwacho pia humalizika. Kwa hivyo mwili umetulia tu miaka 300, utaharibika, utashambuliwa na mambo kadha wa kadha.
Haya yote yatufahamisha sisi kwamba kisa cha Ashabil Kahf kwa namna hii kinavyoelezwa ni jambo haliingia akilini. Manena ikiwa ni jambo haliingia akilini, kwa hivyo ni masala ya khurafati.
Wa Kenya. B. Hajakuwa mwanachama wa chama cha kisiasa kilichosajiliwa kwa muda wa miezi 6 kabla ya tarehe ya uchaguzi anaogombea. C. Amesajiliwa na Tume ya Uchaguzi na Mipaka kama mgombea wa kujitegemea.
Katika kulijibu hili suala, napenda kutanabahisha nukta moja nilizungumza darasa za nyuma, kwamba kisa cha Ashabul Kahf ni kisa ambacho si cha kawaida, ni cha kimiujiza. Hakikwenda kwa mifumo ya mambo ya kikawaida yanavyokwenda, kimekwenda kwa masala ya kimiujiza. Kwa hivyo ni muhimu sana, na ndipo pale Mwenyezi Mungu akianza alituambia kwamba min ayatina, sio kwamba Ashabil Kahf ni katika aya zetu, yani ni katika miujiza yetu. Kwa hivyo usiyasome mambo kikawaida, yasome mambo kukiwa kuna kudra ya Mwenyezi Mungu imeingia kati yafanyisha kazi. Hapa ni mahala muhimu sana kwanza. Lakini kunena kitu ni miujiza haimaanishi kukiuka kanuni za kijamii, za kimaumbile. Kunena kitu ni miujiza haimaanishi kukiuka kanuni za kimaumbile kabisa, la, au kufanya mambo yasowezekana kufanywa, la. Miujiza mara nyingi huwa yako ndani ya kanuni. Nikitaka kuwafahamisha, na nimetumia sana mimi mifano hii katika darasa mbalimbali. Simbo ya Musa kubadilika kuwa nyoka ni miujiza, lakini ni miujiza ambayo kwamba haikukiuka kanuni za kimaumbile kabisa. Si jambo ambalo haliwezekani, ni jambo lawezekana. Simbo kuwa nyoka yawezekana bila wasiwasi, hata bila ya kuingia kati nguvu za Mungu za ile kun fayakun. Sisemi kutoingia kila linalokuwa kwenda kwa nguvu za Mungu, lakini kuna wakati zitu Mwenyezi Mungu anaingia kwa irada takwinia yake, kwa sababu simbo yaweza kubadilika ikawa mtanga, mtanga ule ukabadilika ukawa mti, mti ule ukaliwa na nyoka, ukabadilika ukawa manii, yakaingia kwa nyoka, kaumbika nyoka. Na hivi ndivyo nature inavyokwenda, kila kitu cha kingine, kila kitu cha kingine. Hata mimi na wewe tuweza kubadilika tukawa nyoka, lakini kwa kupita stage hizi, toke kwenye mwili uwe mtanga, ubadilike uwe mti, mti uwe uliwe, ubadilike uwe damu, damu ibadilike iwe nini, manii, manii aumbike kiumbe. Ndivyo yanavyokwenda hivi. Miujiza tu iliyoko kama wanavyosema wenyewe wana philosophy ni tayul marahil, ni kuruka zidato. Baada ya kutoka wewe umetoka class 1 uende class 2 uende class 3, ukaruka kutoka 1 mpaka 8. Ni Mungu kuirusha simbo moja kwa moja mpaka kwenye nyoka bila ya kupita kwenye marahili hizi, kwanza iwe mtanga kisha iwe mti. Kwa hivyo kubadilishwa simbo kuwa nyoka haikuwa ni kukiuka kanuni za kimaumbile kabisa, la, iko ndani ya kanuni, lakini kumekundwa baadhi ya kanuni, zimerukwa baadhi ya kanuni, zikatekelezwa kanuni nyingine. Kwa hivyo haitoshi kusema tu miujiza hiyo miujiza, la, miujiza haigongani na elimu. Miujiza haigongani na elimu. Yaweza tu elimu ikawa imechelewa kufahamu, baadaye ikaja ikafahamu.
Sitaki kutoa mifano mingi ya miraji na mtumi kwenda katika alamul fadha, kwenda katika space. Wakati ule alikuwa akionekana mambo mazito, leo watu usafiri wakirudi, wakaenda mwezini, wakaenda wapi, na hizo zombo zao wanazounda. Tarajia na wewe Buraqi ni nani aloitewa mtumi kusafiri naye? Okay, wakati ule Makureshi na Waarabu walikuwa hawawezi kufahamu ndege wala gari, wakaambiwa Buraqi yula mbagati ni ya farasi, sio ndio chombo chao wanachosafiria, zaidi ya hapo hawana. Lakini mpaka sasa uhakika wa kile chombo alichokitumia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenda nacho katika nini, ulimwengu wa angani, tukijua kwa jina tutaitwa Buraq. Na ndio mmoja katika wanazuoni wa Kiislamu Abdul Hamid Kishki katika baadhi ya mihadhara yake afasiri, ni sahihi si sahihi, Allah wa rasuluhu alam, kwamba neno buraq limetokamana na neno barq katika lugha. Neno buraq limetokamana na neno barq, na barqi ni pepe au sema mwangaza. Kwa hivyo yeye afahamu kwamba chombo alichopanda mtume kilikuwa kikikimbia kwa spidi ya mwangaza, ndio akaitwa nani? Buraq. Na kielimu, chombo chochote kuweza kutoka kwenye ardhi kupasua anga kwenda juu lazima kiwe na spidi kubwa kuweza kupambana na ile gravity ya ardhi. Kikiondoka kwa spidi ya kawaida kitaregeshwa, hakiwezi kutoka kwenye anga la ardhi mpaka kiwe kitakimbia kwa spidi fulani, ili ile mivutano, ardhi yavuta kila kitu, ile jadhibia yavuta, iweze kukimbia ile, lazima pia kikimbie kwa spidi fulani. Sasa asema chombo kile kilikikimbia kwa spidi ya nini? Ya mwangaza. Wengine wanena pale mtume alipokuja, ingawa kuna mjadala, wengine mambo haya hawayakubali. Sababu tuambiwa kabla ya miraji sijui alikuja nani? Jibrili na Mikaili, sijui wakampasua mtume kutoka kilinda koo mpaka kwenye kitovu chake, wakanini. Wengine wanena, ifahamu vizuri sana, baadhi ya wanazuoni wanena kwamba ile ilikuwa si operation ya kikawaida ya kutolewa madhambi, sijui ya kutolewa nyongo ya nini. Ile ilikuwa ni kutayarishwa mapafu yake na kifua chake katika safari anayokwenda katika maeneo ambayo hayana oxygen, kuna matatizo kadha wa kadha atakwenda kupambana nayo. Baadhi wamefasiri hivyo yale masala ya uambiwa walipasuliwa kutoka kilinda koo mpaka kitovuni, sijui kukatukuliwa tasa la dhahabu akamiminiwa, kukatukuliwa sijui na tasa la nini kukamiminiwa. Sasa saa nyingine zile lugha huwa hazieleweki, na jamaa wakaona labda moyo ukatukuliwa ukaoshwa akarudishwa akayazwa hikma na ilmu sijui na nini. Ala kulli hal, turudi kwenye mada. Mada yanena kwamba kuishi watu umri mrefu ni jambo haliwezekani. Walengezeo kefu wale leo pa kidogo kuna ugumu jamani, ninapenda twende kwa uzuri ili ziingie hizi vitu kwenye akili. Hili neno lawezekana au haliwezekani, wakati unaponena jambo fulani lawezekana au haliwezekani, lina maana matatu. Neno mumkin, hali yumkin, unaposema yawezekana, lina maana mangapi? Matatu. Nitawapa mifano yataeleweka hapa. Kuna imkan waita imkan uqui, hii ya kwanza. Kuna imkan waita imkanun ilmi. Kuna na imkan yaitwa imkanun mantiqi au falsafi. Hii neno moja laweza kuleta utata. Wakati unaposema yawezekana mtu kwenda kwa maguu toka hapa mpaka Mombasa, takuuliza min nahya alfalsafia, yani kimantiq, mantiq la yara mushkil, akili haioni mushkil mtu kutembea kwa maguu. Yani kuna jambo lolote akili yakataa, akili ina hukumu ya hukumu. Kama akili ya hukumu Huwezi kuigawanya mbili mara tatu. Huwezi kuigawanya mbili mara tatu bila ya kuvunda. Akili ya hukumu, kitu kimoja hakiwezi kuwekwa katika sehemu mbili mara moja. Hizi ni ahkamu za kiakili. Akili haioni tatizo kutoka mtu hapa kwenda Mombasa kwa maguu. Akili haioni tatizo mtu kwenda mwezini. Akili haioni tatizo mtu kwenda peponi. Sasa yao akili haioni tatizo, sababu unapoiuliza akili, waiuliza akili kulingana na hukumu zake inaohukumu. Mwingine yako ndani sana. Wakati unaposema mara nyingine yawezekana, unakusudia elimu imeweza kupata vifaa na zombo za kutekeleza mambo hayo. Hii ndo naita imkanun ilmi. Wakati kuna akili yaweza kwambia mwanadamu aweza kwenda kwenye mwezi, wala hakuna tatizo lolote. Elimu ikakwambia hawezi, kwa sababu mpaka sasa hakujagunduliwa vifaa za kuweza kumfikisha mtu kwenye nini? Kwenye mwezi. Kwa hivyo kuweza kwenda mwezini mantiqiyan yawezekana, lakini ilmian haiwezekani, kwa maana hakuna zifaya bado. Zikipatikana atakwenda. Na je, amekwenda? Hii ndio tunaita imkanun wuqui. Akili haioni shida mtu kwenda Mombasa kwa maguu, elimu pia haijaona tatizo kutembea, lakini ashawahi kwenda mtu? Hizi ni imkani tatu. Sasa masala ya kuishi mtu umri mrefu, je, kuna tatizo lolote la kiakili? Akili yaona jambo hilo haliwezekani? Hakuna. Wenyewe wanena hao wapingao haya, sisi tukipata aya watutosha, sawa, lakini hao wapingao wao watena elimu haijaweza. Na dalili ni research zinazofanywa nyingi sana kufikiria kumrefusha mwanadamu maisha yake. Mpaka sasa kuna research zaendelea kusoma hiki kitu kinachoitwa uzee, kuzeeka ama kuwa mkongwe mtu. Kwa nini? Wamekuja kuzigundua kwamba cells za mwanadamu zenda kutoka akiinukia akija, huenda zikikosa nguvu, huenda zikikosa nguvu, na ndipo kunapotokea kitu kinachoitwa nini? Uzee. Kwamba huyu amezeeka, na baadaye kufuatia kufa. Wasema lau kwawezekana kugunduliwa ni dawa ni nini, Allah wa rasuluhu a'lam, za kuweza kuzipa zile cells za mwanadamu nguvu, uhai, uchangamfu, kwawezekana kumbakisha mwanadamu kwa muda mrefu, na tena akiwa katika hali ya ubarobaro, hali ya uchangamfu. Hivi ndivyo zinavyosema dirasat ilmia. Lakini wamefikia hawajafikia? Kwa hivyo mina nahiya almantiqiya hakuna mushkil, mina nahiya alilmiya elimu haijaweza. Nikisema elimu nazungumza elimu ya maana ya teknolojia, zifaya za kuundwa. Mathalan mwanadamu siku nyingi alikuwa akiamini aweza kwenda mwezini, lakini alikuwa hajaweza kupata nini? Chombo cha kumpeka. Mara amekuja amegundua, amepata chombo, amefika, na leo yuko kwenye safari ya kwenda kwenye nyota zingine mbali zaidi na nini, na mwezi. Kwa hivyo hakuna tatizo kielimu la kurefushwa umri wa mwanadamu, haijapata tu zifaya za kumrefusha. Hapa ndipo sisi twaja kuingia kwenye jawabu letu. Ikiwa elimu haijakataa na munaamini mwanadamu kuna siku atafikia kwenye uvumbuzi hono, kwa nini mwaliona kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alomuumba mwanadamu? Pale nyuma walikinena itakuwaje Mungu aende mpaka mbinguni, Mtume sala salam aende mpaka mbinguni, alikwendaje? Leo amekuja wao huenda.
Sasa wanena itakuwaje mtu aishi miaka 300? Itakuwaje Nabii Allah Nuh ameishi miaka zaidi ya 1000? Au kadhia ya Imam Mahdi leo. Wewe wazungumza uwezo wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akwambia jambo hili halijatoka kwenye kanuni za kimaumbile. Ama kuhusu kulala, leo kumegundulika, na kabla ya leo kuna wanyama, kuna baadhi ya wanyama katika research zinazofanywa na watu wanaoshughulika na nyanja za wanyama hulala season fulani kisha wakaamka kwa season fulani. Na wanyama waweza wakalala miezi kadhaa au wakalala miaka kadhaa kisha wakainuka. Hawa wameishi vipi? Wakati walipokuwa wamelala walikila nini? Wasema walikuwa miili yao ina tabia ya kustore mafuta mingi, alafu wanapolala huwa mashini ya yayusha yale mafuta na kuyatumia katika mahitaji ya kimwili na bila ya kufa. Dirasat ilmia zimethibitisha. Sasa ikiwa sisi tunazungumza mwanadamu huyu mdhaifu mwenye elimu haba anavyofanya mambo ya kimiujiza leo, kwa nini tunaona makubwa mambo haya yakizungumzwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Zaidi ya hapo, leo kuna masala ya kumgandisha binadamu yako kwenye dirasa katika maabara kubwa kubwa za kilimwengu za research. Hata katika baadhi ya sinema wanavyoziact wazionesha vitu kama hizi, kutukuliwa mtu akatiwa kwenye mada fulani ya kimai na akagandishwa, yani yakastopishwa maisha yake. Tuelewana vizuri. Kuna masala ya kumrefusha mtu umri, haya yaendelea kutafuta suluhisho lake. Kuna masala ya kuisimamisha akrabu ya saa isitembee kwanza, stop kwa saa mbili, saa mbili, maisha ya stop hapa mpaka watakapokumtoa aendelee pale alipoanza au pale aliposimama. Ilmian hii washaithibitisha yawezekana, lakini bado hawajapata zombo pia na vifaa vya kuyatekeleza yale, lakini ndoto ishakamilika kwao kifikra. Sasa yatakuja hapa tuwate kadhia ya Nabii Allah Nuh, maana kadhia ya Nabii Allah Nuh ni ya kufanywa umri mrefu. Kadhia ya Ashabul Kahf ni iqaful hayat, si kufanya umri mrefu, ni kuyasimamisha nini maisha. Na hapa ikithubutu ndio nitarudia ile maswali ya nyuma kwamba manyara yao yalikuwa marefu, nyee zao zilikuwa ndefu, ni maana hakukukua kitu katika mwili, kwa sababu kukua nyee, kukua nyaa, kuhitaji chakula mwili, kuhitaji mai mwili, lazima uwe mwili uko kwenye nini, hali ya nini, ya maisha, wafanya kazi, ndio uwe utahitaji kupokea chakula kutoka nje na huku ukuze zitu katika mwili wake. Ndio ile swala siku ile niliulizwa, hawa wakiwa waliinuka baada ya miaka 300, nyee zao zilikuwa hali gani? Yani ilikuwa hakukatwi nyee, hakukatwi nyaa. Kule nikatoa jibu la baadhi ya mufassirin, lakini leo natoa jibu la pili. Baadhi ya mufassirin wanena la, masala ya Ashabul Kahf ni tajmid, ni kugandisha, kuyasimamisha maisha. Pale walipolala walisimamishwa. Kwa hivyo walipoamka waliamka vile walivyo, walivyolala ndivyo walivyoamka. Kwa hivyo hakuna ugumu wowote, hususan ikiwa ni mambo yatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini minal asaf sisi binadamu yakifanywa na mzungu yeo huwa ni mambo ya nini? Ya kawaida, maendeleo.
Lakini yakizungumzwa na Mungu na pengine yakawa bado wakati wake hayajasikilia na yako mbee. Huu ulimwengu tunaoishi sisi sasa yao, ndugu zangu, lau utarudi nyuma kabla ya miaka 300 uketi na watu waelezee haya mambo yalivyo sasa hivi, yatakubalika? Rudi kama miaka 300 nyuma uwaambie watu kutakuja wakati zitu zitakuwa ukibofa tu milango hufunguka, ukipiga switch nyumba hugawanyika ikawa room, ukipiga switch huondoka ikawa behewa, kuna chombo hukulwa ndege huruka, sio? Kuna kadhaa, kuna kadhaa, watu waweza kuona ni mandazimu. So mambo yako juu ya akili kuweza kufahamu, lakini yametendeka na leo twayaona mambo ya kawaida. Na ilmu hii Mwenyezi Mungu atuambia wama utitu min alilmi illa qalila. Kaifa ilmu ya Mwenyezi Mungu alituambia lahu ghaibu samawati wal ard absir bihi wa asmi'. Kwa hivyo hakuna ugumu wowote wa kuishi miaka mingi, ni kugundua tu vipi atafanyishwa. Na dalili ni kwamba angalia tu wewe, umri wa mwanadamu waathirika na dhurufu anazoziishi, hali situation anazoziishi. Utaona leo watu waishi umri mfupi zaidi kuliko yana, na kila kukiendelea kwa tabiriwa watu wataishi umri mfupi zaidi. Yaweza kufika wakati mpaka ikawa umri wa maximum ni miaka 40, 50 watu waendao. Zamani kiishi miaka 80, 90, 100 mpaka 100 na kitu. Ni athari fulani. Kwa nini ule aliweza kuishi umri mrefu sisi tusiweze kuishi? Ni hizi athari zikiweza kuondoshwa jambo litatatuliwa. Ala kulli hal, kisa cha Ashabul Kahf ni kisa kimetokea na hakina shaka, si kwa sababu tu kimezungumzwa na Qur'ani, japokuwa sisi tunaamini kila linalozungumzwa na Qur'ani, lakini pia chamiliki dalili za kihistoria, chamiliki dalili za kielimu, na hakuna lolote la muhali liliopo ambalo litatufanya sisi tukikatae kisa kama hiki. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafadhali. Napenda kutoa nasaha kitu kimoya kabla sijajibu hili suala. Mimi si mufassir, sawa? Mimi ninalolifanya hapa ni kunukuu maneno ya mufassirin. Umeelewa? Ni muhimu sana hii ifahamike. Wala una sikuketi hapa kwamba ni mufassirun lilquran, yani sina rai katika ninayoyanena. Mimi nawaambia wanazuoni wamenena kadha, na sitoweza mara kwa mara niwaambie wanazuoni wamenena kadha. Kwa hivyo mara nyingine naweza kuzungumza, lakini ninayoyazungumza ni mambo ambayo nayatukua kutoka kwenye vitabu za tafsir. Naam, huwa na kazi ya kuongeza mifano, kufafanua, kupiga mifano hizo, alhamdulillah huweza kabisa. Kwa hivyo kuna ikhtilaf. Nimekwambia kuna baadhi ya mufassirin walinena walipokwenda walikuwa wametoka makucha, nyee zimekuwa ndefu na ndio wakaonekana na ajabu. Kuna baadhi ya mufassirina wakataa. Kwa hivyo usinifahamu katika maneno yangu kwamba maneno yangu yagongana, kwamba mara nimenena hili mara nimenena hili. La, yatagongana yakiwa yangu, sawa, yakiwa ni yangu mimi kwamba jana nilinena hivi na leo nanena hivi. Lakini nimewaambia baadhi ya mufassirina waenda kwenye rai hii na baadhi ya mufassirina wanena la, ni maisha yalifanywa nini, yaligandishwa. Kwa hivyo hakuna mgongano, kuna ikhtilafu za rai kati ya nani, ya mufassirin. Naam, wajua katika hii masala ya mwaka hijiria na mwaka shamsia, ukweli wa mambo hakuna mwaka wa Kiislamu wala mwaka wa kikafiri. Mwaka mwaka na siku siku, na wanadamu washirikiana kwenye zitu.
Na Uislamu haukujua kukataa zinazotengezwa na wengine. Maana itabidi tuwe na tepu pia made in Islam, yani tumefahamiana, sio? Tuwe na TV pia ya kuunda wenyewe. Sivyo hivi inapokwenda. Uislamu ukipata mazuri kwa wengine hutukua, mabaya huwatia wenyewe. Hakadha allamana alislam, sawa? Na ndio ile hadithi anena khudhil hikma walau min afwahi almajanin, kwa hikma takuipata kwa wandazimu. Na Imam Sadiq atuambia, au ni Imam Ali alayhi salam asema a'lamu nnasi man jamaa ilma nnasi ila ilmihi, mtu aliyomuyuzi zaidi wa watu ni yule aliyeweza kukusanya elimu ya watu akaiongeza kwenye elimu yake. Kwa hivyo hakuna lugha ya Kiislamu na isokuwa ya Kiislamu kama yao inavyozungumzwa Kiingereza ni lugha ya kikafiri mathalan. Hizo nzito ni. Naam, kuna kitu kimoja ni muhimu. Hapa ndipo nitakapokuja katika masala ya mwaka wa Hijiria. Mwaka wa Hijiria tunaweza kuuzingatia ni mwaka wa Kiislamu na tuutilie maanani kwa sababu mbili. Ibada zetu nyingi zimefungamanishwa na nini? Na nyakati, kama saumu, kama haji na mengineo. Na nyakati ni za nini? Ni za Hijiria, si za miladia. Pili, historia yetu Waislamu yenda kwa mujibu wa tarikhi za nini? Za Hijiria. Leo wewe ukitaka kuzungumza mathalan zita za Badri zilitokea lini, utazungumza sana Hijiria. Zita za Uhud zilikuwa lini? Khilafa iliendelea mwaka gani mpaka gani? Matukio yetu yote ya historia yamefungamanishwa na nini? Na sana Hijiria. Kwa hivyo kuna umuhimu Waislamu waitilie maanani hii, kwa sababu imebadilika, imekuwa ni sehemu ya ibada zao na ni sehemu ya nini? Ya historia yao. Kwa msingi huu tutaweza kusema huu ni mwaka muhimu kwa Waislamu wauzingatie. Naam. Huwezi kuifananisha kadhia ya Ashabul Kahf na kadhia ya Imam Mahdi, ingawa kuna baadhi ya vitu za shirikiana, lakini ghaiba ya Imam Mahdi na usindizi wa Ashabul Kahf ulikuwa na malengo tofauti. Malengo yake ni tofauti. Ashabul Kahf kama ulivyosema, katika malengo yake ni kuthibitisha kufufuliwa. Katika malengo yake ilikuwa ni kuwaonesha wale watu si wa kawaida, yani ni kuthibitisha janibi ya i'jaz kwa wale Ashabul Kahf. Imam Mahdi kuna kadhia muhimu jiddan, kuna kadhia ambayo yataka mukaddimat kuielewa. Nikiitupa hivi hivi wengine waweza kuielewa makosa, lakini yataka mtu ukimtukua kwa hatua baada ya hatua kumthibitishia, yataka muhadhara. Kuna ahdi ya Mungu kwamba anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ard. Kuna ahdi ya Mungu kwamba uadilifu lazima uje utawali siku moja katika ulimwengu, kwa maana yake mapana, si maana haujatawali. Umetawali uadilifu mara baada ya mara ulimwenguni, lakini ulitawali juzian, yani eneo fulani katika ardhi. Wala mtumi daula yake ilikuwa ni daula katika jazira al-Arabia basi, kabla haijakunduka ikafanya nini? Ikaja ikaporomoka baada yake daula ya Kiislamu. Kuna ahadi ya Mwenyezi Mungu kwamba ulimwengu mzima kuna siku utakuwa chini ya serikali moya ya uadilifu. Hii serikali moya ya uadilifu katika viungo zake muhimu yataka kiongozi ambaye habahatishi. Umeelewa vizuri? Maana wengine kuuliza, yani katika wao Waislamu wote walioko ulimwenguni hakuna awezao? Wako alhamdulillah awezao, lakini wakubahatisha wote. Wakubahatisha mvipi? Yani ni ghairu maasumin.
Jua kuna tofauti baina ya mtu kuwa mwadilifu na kuwa maasum. Kuwa mwadilifu ni ule